Wakazi wa kijiji cha Wagutheru katika wadi ya Tigithi, kaunti ya Laikipia wameamkia taarifa za kuhuzunisha. Hii ni kufuatia kifo cha mzee mmoja wa kanisa. Kulingana na wakazi hao, Ndirangu, mzee huyo wa kanisa, aliuawa kwa kukatwakatwa na jirani yake alipokuwa akichunga ng'ombe wake. Inaripotiwa kuwa waliopata mwili wake walikwenda kuripoti taarifa hiyo katika kituo cha polisi, lakini maafisa hao walidinda kuitikia wito. Abigail Namuge anatuarifu.
Kutokana na visa vya hivi majuzi vya utovu wa usalama katika kijiji cha Wagutheru, wadi ya Tigithi, kaunti ya Laikipia, wakazi wameitaka serikali kuongeza idadi ya maafisa wa polisi katika kituo cha Matanya, wakieleza kuwa waliopo wamezidiwa na kazi. Huenda ni utovu huu wa usalama ambao umepelekea kuuawa kwa Ndirangu, mzee wa kanisa, kwa njia ya kinyama, madai yakiibuliwa kuwa Ndirangu alivamiwa na jirani yake alipokuwa akichunga ng'ombe wake. Kulingana na Stephen Wanjohi, mzee huyo wa kanisa alikuwa akichunga ng'ombe wake alipokumbana na kifo chake. Wakazi wanasimulia kuwa jirani anayedaiwa kumuua alikuwa akilima shamba wakati ambapo mzee huyo alienda kufunga ng'ombe katika shamba ambalo hawakuelewana. Ni katika harakati hizo ambapo jirani huyo alimkata mguuni na shingoni kabla ya kukimbia ili kuokoa maisha yake.
Mwenye kuuawa anakuwa akilisha ng'ombe yake hapa, na saa ile anakuwa akilisha ng'ombe yake hapa, kuna mwingine ambaye ameoa hapa tu kwa hii nyumba, alikuwa anataka kulima tu hapa. Naye kwa mafikiria yetu tulikuwa tunafikiria ni kama huyu anataka huyu aondoke ndio apate kulima. Kwa vile hata alikuwa na jembe tu hapo akilima, aking'oa hiyo majani ndio aweze kulima. Naye huyu mwingine akakuja kufuga ng'ombe yake mahali huyu anatoa hiyo majani. Sasa tukafikiria hapo pengine ndio mzozo ilitoka, na ikawa sasa hiyo kitendo ndio tulisikia huyu bibi mwingine anakuwa anakaa hapa kwa hii nyumba tu akipiga duru.
Kulingana na Beth Guadayana, wakazi wengi eneo hilo wamepoteza maisha yao, huku akieleza kuwa licha ya polisi kufahamishwa zaidi ya mara tatu kuhusu utovu wa usalama, hakuna hatua ambayo imechukuliwa kufikia sasa. Wito ukitolewa kwa serikali kupeleka maafisa zaidi katika kituo cha polisi cha Matanya ili kuimarisha usalama.
Watu wengi wameuliwa hapa. Kuna yule mama aliuliwa pale Mare 2 weeks ago, amesikwa. 2 days ago kuna kijana ameuawa hapa Tigithi, bado hajasikwa. Sasa leo huyu ni watatu. Tunasema hivi, tuangaliliwe security yetu sasa, sababu kama unakimbia pale kwa police post kwenye unaenda kutafuta usaidizi upati. Saa hii ndio gari imefika kutoka saa 3:30. Imeendelea hivyo, watu wakikufa hapa wanachukuliwa hapa saa 9 sababu hakuna gari. Tunaomba serikali yetu waweze kutuletea gari hapa police post, sababu mtu hata akijeruhiwa na mwingine unaambiwa tafuta gari, weka gari mafuta. Sasa tunauliza serikali yetu, ni sisi tuliwachagua ama ni wao walituchagua tuwasaidie?
Bila shaka ni hali ambayo imewatamausha wengi, wakazi wengi eneo hili sasa wakiishi kwa hofu, kwani kufikia sasa watu watatu wameuawa eneo hilo. Matarajio ya wakazi hawa ni kuwa serikali itasikia kilio chao na kuchukua hatua za kuimarisha usalama. Abigail Namude, Dira ya Hope TV.